Habari za muda huu, natumai mote ni wazima. Leo nataka nizungumzie kitu muhimu na cha msingi, na hasa kwa wale wanaopotosha jamii ya Zanzibar. Kijiografia, Zanzibar sio sehemu kubwa sana ukilinganisha na nchi nyingine barani Afrika, na jahazi la Zanzibar ni sehemu ya jamii ya watu walio huru. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuendelea kuishi tukiwa katika hali ya uzima. Kwanza kabisa nichukue fursa hii adhimu kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kuendelea kuchukua hatua za haraka kwa baadhi ya watendaji wazembe serikalini. Sambamba na hili, Dr. Hussein Mwinyi ni rais ambaye mwenye kupenda kuona matokeo ya kazi yake. Tuna kila sababu ya kujivunia kupata rais mwenye kukerwa na shida za wananchi. Mwenyezi Mungu amjalie ulinzi na usalama, ampe hekima na busara katika uongozi wake. Katika hali ya kawaida tunafahamu mti wenye matunda hautoachwa kulengwa mawe, na ndiyo maana wapo watu wachache ambao wanapenda kupinga kwa jitihada mbalimbali zinazoendelea kufanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba niseme kitu kimoja cha msingi, na hasa kwa baadhi ya wanasiasa kupinga ama kutumia njia ya upotoshaji kwa yale yanayoendelea kufanywa na serikali zote mbili sio sehemu ya kujikuza kisiasa na wala sio njia ya kuonekana kama wewe ni mwanasiasa bora zaidi katika jamii. Katika kipindi cha miaka 45 iliyopita tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi mwaka 1977, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa kusema kweli, bila ya kuongelea unafiki, serikali imejitahidi kwa kiwango kikubwa sana katika kuleta na kusimamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo kama vile ujenzi wa barabara, ujenzi wa vituo vya afya, umeme, maji safi na salama, madaraja, ujenzi wa madarasa na kadhalika. Na hata katika sekta ya elimu, serikali imepiga hatua kubwa sana. Katika kipindi kilichopita, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilizunguka kila kona na katika maeneo mbalimbali kunadi sera na maendeleo ya kiuchumi. Na kwa bahati njema sana, ilani ya Chama cha Mapinduzi haina sifa ya kubagua wala kutengeneza makundi ya watu. Na katika hali ya uhalisia, imani ya chama chetu cha Mapinduzi inasema ya kwamba binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahiki heshima na kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Na ndiyo maana katika kutekeleza na kusimamia miradi yote hapa nchini, watu wa mwanzo wanaofaidika ni sisi wananchi, na wengi ni mashuhuda kila kinachoendelea kufanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar dhidi ya kuwaletea maendeleo ya kiuchumi kwa wananchi wake. Sote tunafaidika na matunda tunayaona. Kitu cha msingi na cha pekee, tusipende kutanguliza lawama sana, tumpe support na ushirikiano mwema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi azidi kufanya vyema na kutuunganisha Wazanzibari wote kwa ujumla. Si jambo la busara kutumia muda mrefu kuwaza na kufikiria mabati wakati tayari nyumba ya Zanzibar imeshatengenezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa njia moja ya kitaalamu juu ya ujenzi wa kuanza kuzungusha mabati katika eneo husika ni mwendelezo wa kuonekana kazi nzuri inaendelea kufanywa. Lakini pia kwa faida nyingine ni kudhibiti upotevu wa vitendea kazi na usalama wa raia kwa ujumla. Nadhani umefika muda mwafaka na tuweni katika spidi ya 120 ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ili tufike katika malengo yaliyokusudiwa. Dr. Hussein Mwinyi dhamira yake ni kubwa sana katika visiwa vya Zanzibar. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, mpe ulinzi na afya njema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi azidi kutuunganisha katika kufuata misingi ya uhaki na usawa. Pamoja na hayo, Nataka nigusie kitu kimoja cha msingi sana, na hasa kwa wale wasioelewa. Miongoni mwa kazi moja ya Chama cha Mapinduzi ni kuisimamia serikali ili kuhakikisha inaenda sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kusimamia na kuleta miradi mikubwa ya kimaendeleo katika nchi yetu. Ndugu zangu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, amani na utulivu ndio urithi na misingi mikuu tulioachiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo basi hatuna budi kuilinda na kuitunza kwa nguvu zetu zote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Kidumu Chama cha Mapinduzi!